Naam, mwingine anasema salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, nina maswali mawili. Moja, ikiwa umekopa utotoni, unakumbuka mtu fulani ananidai, ila hujui tena ni bei gani. Sio bei gani, hujui tena ni kiasi gani, sio hujui tena ni bei gani. Bei gani kitu kinauzwa, eh? How much is cost, ndio bei gani. Kwa hivyo ikiwa hujui tena ni kiasi gani, maana ni muda umepita. Je, baada ya kuwa mkubwa lile deni unatakiwa ulilipe au ndio ilikuwa ni utoto? Jawabu la, unalilipa, eh? Unalilipa ukiwa mtoto, ukiwa mkubwa deni unalilipa. Kwa hivyo deni utalilipa, bali mashekhe wengine wanasema hata mtu kama kaharibu kitu utotoni, na ndio kauli rajih yenye uzito kwa Sheikh Said Khanubi, kama mtu kaharibu kitu cha watu utotoni atakilipa, kisha mkubwa atakilipa. Umefahamu? Kama mwendawazimu kwani akiharibu kitu watu wake wanalipa warathi wake, eh. Kwa hivyo na yeye vile vile mtoto akiharibu kitu, akikopa utotoni, akishakuwa mkubwa analipa sasa watu. Kwa hivyo watalipa, lakini ndio kama wanavyosema hujui kiasi gani. Kwa hivyo mtafanya sulhu tu na hawa wenyewe, utaambia na utafikiria na utarajia mwenyewe kiasi gani, utajitahidi. Inshallah mtakubaliana tu. Baada ya kukubaliana tena mtasameheana, mtalipana kilicho itakavyowezekana, mtasameheana. Basi ni hivyo, lakini kulipa lazima ulipe. Wallahu tabaraka wataala a'lam wa ahkam.